Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Lakini kile ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania ni cha kushangaza pakubwa. Ajali imeweza kuua wawili katika serikali ya Samia Suluhu Hassan ambao ni maafisa wa serikali, huku waziri naye akihusika kwa ajali, lakini yeye aliweza kuponea. Swali ambalo tunajiuliza ni kipi ambacho kinaendelea Tanzania? Kwa sababu tangu serikali hii iingie mamlakani tumeshuhudia vifo zikiendelea kutanda katika serikali ya Samia Suluhu Hassan, huku wengi wakijiuliza maswali ambayo hayana majibu. Tuende moja kwa moja kulingana na taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, ni kwamba kuna waziri ambaye aliweza kuhusika katika ajali. Nitakueleza ni nani, kisha baadaye nitakueleza wale ambao wameweza kuaga dunia ambao ni maafisa wa serikali. Unapotazama hewani ni kwamba askari wawili FFU Mbeya wafariki kwa ajali. Jeshi la polisi wameweza kuripoti wenzao wawili waliweza kuhusika kwa ajali na kuangamia papo hapo. Kabla ni kueleza kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa hivyo ni wazi kwamba askari wawili wameweza kuangamia. Tusome taarifa hii ambayo tumeweza kuipokea katika meza yetu ya habari. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga anasikitika kutangaza vifo vya askari wawili wa jeshi la polisi waliokuwa wakitekeleza majukumu yao ya kazi. Askari hao ni na H7042 Koplo Chilungu na WB 15583 Police Constable Amina, waliokuwa wanahudumu katika kikosi cha kutuliza ghasia FFU Mbeya. Tukio hilo la kusikitisha limetokea tarehe 16 Disemba mwaka 2025 majira ya saa 12 za jioni na dakika 15 katika eneo la Viwawa mkoani Songwe walipokuwa wanarejea kutoka kazini escort Tunduma. Hapo ndipo walikuwa wakati walikuwa wanarudi wakapata ajali. Kamanda Kuzaga ameeleza kuwa ajali hiyo ilitokea baada ya gari walilokuwa wakisafiria kuongana uso kwa uso na gari la abiria aina ya Coaster lililokuwa likitokea Mbeya. Ameongeza kuwa jeshi la polisi linaendelea kuchukua hatua za kisheria na kiuchunguzi kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo, huku akitoa pole kwa familia za marehemu, ndugu, jamaa, marafiki pamoja na askari wote kwa msiba huu mkubwa. Bwana alitoa na Bwana ametua, jina lake lihimidiwe, amesema Kamanda Kuzaga. Kumaanisha kufikia hapo jeshi la polisi wawili wameweza kuangamia kupitia ajali ambayo Ilitokea wakati walipokuwa wakirudi kutoka kazini ya escort eneo lile la Tunduma. Sasa kuna naibu waziri ambaye naye ameweza kuhusika kwa ajali. Vile unavyotazama hewani ni kwamba naibu waziri TAMISEMI anayeshughulikia elimu, sayansi na teknolojia Reuben Kwagilwa amepata ajali ya barabara ama barabarani iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Ajali hiyo ilitokea majira ya saa 9 usiku wakati naibu waziri huyo akiwa safarini kuelekea mkoani Lindi akitokea mkoani Mbeya kwa shughuli za kikazi za ziara ya waziri mkuu. Kwa mujibu wa taarifa za awali, gari alilokuwa akisafiria lilipata hitilafu baada ya kugongana na kitu kisichojulikana barabarani, hali iliyosababisha dereva kupoteza mwelekeo kwa muda. Gari hilo lilipata uharibifu mkubwa upande wa mbele, huku vioo na sehemu ya taa vikiharibika. Hata hivyo, abiria wote waliokuwemo ndani ya gari, akiwemo naibu waziri, walinusurika bila kupata majeraha makubwa. Mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa wananchi wa eneo hilo walijitokeza kwa haraka kutoa msaada wa kuwasiliana na vyombo vya usalama. Polisi wa kikosi cha usalama barabarani walifika eneo la tukio na kuanza uchunguzi ili kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo. Gari hilo liliweza kuondolewa barabarani ili kuruhusu shughuli za usafiri kuendelea kama kawaida. Akizungumza kwa njia ya simu, naibu waziri Kwagilwa aliwashukuru wananchi na vyombo vya usalama kwa msaada wao wa haraka, akisema yupo salama na anaendelea vizuri kiafya. Alitumia fursa hiyo kuwakumbusha madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani, hasa katika safari za usiku. Serikali imeendelea kusisitiza umuhimu wa tahadhari barabarani ili kupunguza ajali, hususan kipindi hiki cha mvua kinachosababisha barabara kuwa na utelezi. Ajali hii imekuwa fundisho kwa watumiaji wote wa barabara kuzingatia usalama wao na wa wengine. Nyakati ambazo tumefika ni hatari zaidi, haswa tunapoendelea kushuhudia ajali za barabarani hapa na pale. Kwa hivyo jeshi la polisi wawili wameweza kuangamia na huyu naibu waziri naye aliweza kuhusika kwa ajali, lakini tunashukuru Maulana akae katika kiti cha enzi, hakupata majeraha mengi, ila tu amethibitisha kwamba yu salama salimini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kuhabarisha yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are then, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.